Walikuwa wanajaribu kupeana ideas. Sasa dereva yeye alikuwa hata yuko huko nyuma nyuma ya basi huko, ameelekea pande hizo za polisi, hakukaribia huku kwa maji, na sikumuona akiongea, alikuwa anaongeleshwa haongei. So wakati alienda akakonvinsiwa na wakina mama, tafadhali we kurumisha gari twende. Si akaenda akagurumisha gari akaleta mpaka hapo, kulikuwa kumeharibika hapo sehemu ya mbele, vijana walikuwa wameweka mawe, kwa hivyo kila gari napeana 100 ndio ruhusiwe kupita. So mama mwingine yeye akatoa 200 akapatia wale vijana, akamwambia sawa basi mwende salama. Gari ikasonga ikadirectiwa, lakini anaogopa, akaisongeze ikafika mahali kwenye kuna lami kidogo hapo pavement. Alafu sasa ilipofika pale sikasimama, watu kujeni muingie. Watu tukaenda tukaanza kuingia, tukaingia, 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 gari pake ikajaa. Wengine walikuwa kwa gari ndogo, akaambia harakisheni. Hata wengine wafanya kuletewa viatu zao huko ndani, zile za harusi zenye walikuwa wameamua kuzitumia, wakaletewa pamoja na manguo, anasema hii itaenda kuvaa huko, hii itaenda kuvaa huko. Sasa walipoingia, yule kuna brother anaitwa Ken wa Catholic akauliza, nyinyi kila mmoja yuko sawa, kila mmoja yuko sawa, tufunge mlango, mko tayari, mko tayari? Watu hata sikusikia wengine wakijibu yuko sawa namna gani. Sasa hiyo dereva akangurumisha, akaanza kuondoka na gari. Wakati alijaribu kuondoka, akaondoka slow kidogo. Alipoondoka ni kama mbele aliona nda, sijui labda gari hii itashindwa ama namna gani. Nisikia ni kama hiyo gari ni kama ime slow down. Nikashindwa kwa nini huyu dereva ana slow down hiyo gari, lakini labda alitaka kuchange gear, sijajua ama aliona namna gani, na hapo inaonekana labda race kidogo aliachilia sasa ili aongeze. So kidogo hapo watu sasa ikawa ni makelele makelele makelele, gari ikaanza kuvutwa kuvutwa kuvutwa, ikaingia ndani ya maji. Wakati iliingia ndani ya maji, hakuna mtu ambaye alikuwa nje, watu walikuwa ndani ya maji, maji yakaanza kuingia juu. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa upande huu wa dereva, ndio nikafikiria na vioo zile nilipokuwa nikijaribu tulipoingia nilijaribu kufungua kile kioo. Jamaa kaniambia usifungue sana hiyo kioo, sije ukanifungia upande wa kwangu. Nikamwambia sawa. Sasa wakati maji yalianza kuingia, yakaingia yakaingia, nikafikiria hapa sasa tutafanya nini? Akili ikaniambia, nilikuwa niko na simu kwa mkono, ikaniambia sasa hapa ni kung'ang'ana. Nikachukua simu yangu nikaweka kwa mfuko wa jeans. Sasa nikang'ang'ana, maji ndio hayo yakaja, yakawa sasa ni ukisimama kichwa sasa kiko huku juu, lakini huku kwingine kote mwili wote ni maji yanaingia, yameingia. So nikaamua wacha ning'ang'ane na hiki kioo kama kitafunguka. So nikang'ang'ana hicho kioo kikafunguka. Kilipofunguka maji sasa yanakuja, nikaamua wacha niingie ndani ya hayo maji nijitoe nje kwa basi. So nikang'ang'ana maji, nikashikele kioo na basi hapo frame, nikavuka nikaingia kwa maji, nikaanguka ndani ya maji. Nikajaribu kuogelea na hapo maji ndio pale yanateremkia. Nikasikia maji yananivuta huko chini ya lori ya basi, sorry, kwa matairi huko. Nikaona pana, nikijaribu hapa pana, nikafikiria niogelee upande ule mwingine, nikaona pana itanishinda kwa sababu basi inasukuma nenda hivi. Nikaona pana, kitu cha kizuri, afadhali niogelee niende kwa hiyo basi nishike na nipande juu. So nikajaribu kuogelea, nikaenda nilipokaribia basi nikajaribu kupapasa, nikapata chuma. Niliposhika ndio nikapanda juu ya carrier. Sasa tayari basi iko ndani, hata unakanyaga ndani ya maji, chuma tu ziko hapo, lakini umekanyaga nini? Umekanyaga maji. So nao wale wa kutusaidia Waogeleaji walikuwa tayari washakimbia, wakaja wakazunguka huko upande wa chini. Sasa wanasema ruka, ruka, ogelee kidogo tukusaidie, ruka, ogelee kidogo tukusaidie. So pale ikabidi niruke, nikaruka. Niliporuka nikajaribu kuogelea, nikamwambia ogelea, ogelea. Manake nafikiri alihofia akija mahali maji ni mengi naweza kumshika tuzame pamoja kwa sababu ya ile hofu.
Mm.
So nikajaribu kuogelea kiasi, alafu akanishika akaniambia hata usiwe na wasiwasi, sasa simama hapo mahali umefika, hakuna maji mengi. Nilipokanyaga nikakuta kweli hakuna maji mengi tena, ndio nikatoka. Na mimi hata sijui watoto wadogo wenye walitoka hapo, sijui walitokaje. Kuna watoto wadogo walitoka hapo, lakini wengine sasa kuna wenye walikunywa maji, kuna wenye, lakini tuko karibu watu 17 wenye tulitoka tukiwa sawa sawa. Imejaa capacity na ikaongezea watu wakaongezeka waliokuwa wamekuja na zile gari ndogo private.
Mm.
Walipoona hawataweza zile gari ndogo hazitaweza kuvuka, wakaamua watoke waingie basi waende nayo.
Mm. Kesho.
So wakaingia.